Sarah Wairimu amekosa kujibu mashtaka ya mauaji ya marehemu mumewe Tob Cohen kwa mara ya nne. Wakili wa familia ya Cohen, Cliff Ombeta, anadai kwamba wakili wa Sarah, Philip Murgor, ambaye kwa mara ya nne sasa pia amefikishwa kizimbani na kurudishwa Lang'ata bila kujibu shtaka hilo, bado ni wakili wa serikali, hivyo basi hawezi kumwakilisha Sarah. Naye Murgor anadai kwamba aliwasilisha barua yake ya kujiuzulu kutoka wadhifa huo. Kwa maelezo zaidi tunaungana na mwandishi wetu Zuya Walter akiwa katika mahakama ya Milimani hapa Nairobi.
Naam, katika kikao cha leo wa mwendo wa asubuhi kila mtu alikuwa anatarajia kwamba mshtakiwa katika kesi hii ya mauaji ya mfanyabiashara Tob Cohen ambaye ni Sarah Wairimu ataweza kujibu lile shtaka la mauaji ambalo liliweza kuwasilishwa na upande wa mashtaka mwezi jana, lakini hilo halikufanyika. Hii ni baada ya pande husika katika kesi hii ikiwemo wakili wa Sarah Cohen na pamoja na wakili wa familia na wakili wa serikali ambaye ni Catherine Mwaniki wakitoa tetesi zao zile za kupinga Philip Murgor kuendelea kumwasilisha Sarah katika kesi hii ya mauaji. Na itakumbukwa kwamba wakili Cliff Ombeta aliweza kusema kwamba mwaka ulivyokuwa ukianza, ofisi ya upande wa mashtaka ambao ni DPP aliweza kuweka gazeti rasmi kuonyesha kwamba Murgor atakuwa akisikiliza ama akiweza kushughulikia makesi kadhaa katika mahakama hii, lakini Murgor wakati alipojiuzulu baada ya miezi miwili hakuweza, lile gazeti rasmi halikuweza kuandikishwa tena kuonyesha kwamba uamuzi huo umebatilishwa. Hivyo basi wanasema kwa sababu hakuna gazeti rasmi la kuonyesha kuwa Murgor aliweza kujiuzulu kama wakili wa ofisi wa serikali, basi hawezi kumwasilisha ama kumwakilisha Sarah Cohen katika kesi hii. Na Catherine Mwaniki ambaye anawakilisha upande wa serikali katika kesi hii ameweza kusema kwamba kuna mwongozo ambao ni lazima ufuate na wako katika mwongozo huo ili kuweza kuona kwamba gazeti hilo rasmi limeweza kuchapishwa. Na Murgor aliweza kuulizwa na mahakama ikiwa kuna wakili mwingine katika afisi yake ambaye anaweza kumchagua aweze ili tuweze kesi hii iweze kuendelea, lakini mshtakiwa ambaye ni Sarah Cohen alikataa. Hivyo basi Murgor akasema ni lazima yeye aendelee na kesi hii. Kwa hivyo mahakama kuu ambayo inaweza kusikiliza kesi hii ikiongozwa na jaji wa mahakama kuu ambaye ni Bi Mwaniki Bi Mutuku aliweza kusema kwamba ataweza kutoa uamuzi wake siku ya Alhamisi wiki hii. Hapo ndipo tutakapojua mbichi na mbivu ikiwa Murgor ataendelea kumwasilisha Bi Sarah Wairimu katika kesi hii au la. Vile vile kuna maombi kadhaa ambayo ameweza kuwasilishwa katika kesi hii ya mauaji, mojawapo ikiwa ni ombi la kutaka Sarah Wairimu aweze kuachiliwa kwa dhamana, huku tukingojea wakati kesi hii itakaposikilizwa na kuamuliwa. Lakini upande wa DPP ukiongozwa na Catherine Mwaniki bila shaka wameweza kusema kwamba watapinga ombi hilo, wakisema kwamba bado kesi hii kuna uchunguzi kadhaa ambao bado unaendelea. Hivyo basi ikiwa Sarah ataachiliwa, basi huenda ataweza kuhitilafiana na uchunguzi ambao uliopo. Hivyo basi ombi hilo bado halijasikizwa. Vile vile katika kikao cha leo Murgor ameweza kudokeza kwamba ataweza kuwasilisha ombi lingine la kutaka mkurugenzi wa idara ya upelelezi aweze kupatikana na hatia ya kukiuka maagizo ya mahakama pamoja na wakili mmoja wa serikali ambaye ni JV Awiti. Kulingana na Murgor, anasema kwamba wawili hao ama afisi ya uchunguzi au ya upelelezi umekuwa ukiongelea kesi hii kwa vyombo vya habari. Hivyo basi anasema hiyo inakiuka agizo la mahakama ambao liliweza kutolewa na Jaji Lesiit mwezi uliopita. Itakumbukwa kwamba Lesiit ndio jaji ambaye alikuwa anasikiliza kesi hii, lakini akaweza kumwachia mwenzake ambaye ni Stella Mutuku kusikiliza kesi hii. Na kabla kuipeleka kwa Jaji Stella, Lesiit alikuwa ameweza kusema kwamba vyombo vya habari visiweze kuongea kuhusu uchunguzi katika kesi hii. Kwa hivyo Murgor anasema hata agizo hilo vile limetolewa, bado kuna vyombo vya habari wengine ambao bado wanaendelea kuchapisha habari kuhusu uchunguzi katika kesi hiyo. Na vile vile pia upande wa DPP ukiongozwa na Catherine Mwaniki wamesema pia wako na ombi lao la kusema kwamba Sarah Wairimu wakati wa mazishi ya bwanake aliweza kuzungumzia kuhusu kesi hii. Itakumbuka kwamba siku ya mazishi alipewa nusu ama dakika moja kuongea, na inasemekana kwamba ama inadaiwa kwamba aliweza kuongea mengi kuhusu kesi hii, na upande wa DPP unasema aliongea kuhusu uchunguzi huo akisema kwamba anajua wale Katika mauaji hayo. Kwa hivyo ni ombi mbili, maombi mawili ambayo ataweza kuwasilishwa ya kukiuka maagizo ya mahakama. Vile vile katika kikao cha leo Danstan Omari aliweza kusema ataweza kuwasilisha ombi leo jioni la kutaka kuwatetea ama kuwatetea wanahabari katika kesi hii. Itakumbuka kwamba pia sisi tumenyimwa fursa ya kusema mambo mengine katika kesi hiyo. Kwa hivyo kuna maombi kadhaa ambayo bila shaka tunatarajia yaweze kuwasilishwa katika kesi hii. Lakini kile cha muhimu ni kwamba siku ya Alhamisi ndipo tutakapojua ikiwa Philip Murgor ataendelea kumwasilisha Sarah Wairimu au la. Itakumbuka kwamba tayari uchunguzi wa akili umeshafanywa na kuna stakabadhi ya mashtaka ambayo imewasilishwa mahakamani. Kwa hivyo kile ambacho tunangoja ni kujua ikiwa Murgor ataweza kumwakilisha au la, na kama ile atajibu shtaka hilo siku ya Alhamisi au la. Kwa hivyo ni kesi bila shaka bado tunaifuatilia kwa karibu, na punde tu kama kutakuwa na mambo yote ambayo yameweza kujitokeza katika kesi hii tutaweza kuwajulisha watazamaji wetu.